Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Na sasa hivi tupo pembeni ya kaburi la mzee Sabasita ambaye huyu ni askari mstaafu wa jeshi la polisi ambaye yeye aliamua kujichimbia kaburi lake hapa tunapozungumza. Lakini kama ambavyo tumezungumza mwanzo, tumekwisha kuonyesha jeneza ambalo tayari amekwisha kulinunua ambalo anadai limegharimu kiasi cha fedha zaidi ya shilingi milioni 3 za Kitanzania. Na mzee anatuambia hapa kaburi tayari limekwisha kukamilika na hakuna kitu kingine ambacho kitaongezwa hapa. Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu, sijambo, afya ni njema. Basi karibuni.
Tunashukuru. Na tumefika hapa kwenye kaburi. Wakati tulivyokuja mwanzo kaburi halikuwa hivi. Ni nini kimeongezeka?
Kwa ujumla sikutegemea kuongeza chochote kutokana na ile hali mlio, mabadiliko madogo yamefanyika. Hii ni kwa sababu tu ya kusikiliza ushauri wa watu, lakini pia mkumbuke tu kwamba majuzi pia tulishiriki kumzika mzee wetu Mheshimiwa Lowassa, na mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao walifika pale. Kwa hiyo siku hiyo hiyo ambayo tulimzika mzee wetu Lowassa, na mimi nilipofika nyumbani kwangu nilitaka na mimi angalau kaburi lifanane basi na thamani ya lile jeneza. Jeneza ni shilingi milioni 3. Lakini nikaona pia maziko mazuri ya Mheshimiwa Lowassa, nikafikiri kuna umuhimu na mimi kubadilisha badilisha angalau lifanane fanane, japokuwa haliwezi kufanana na lile. Kwa hiyo nilifanya marekebisho kuanzia siku ile, na hivi majuzi tu likawa limebadilika kutokana kama hali hii ambayo mnaiona kwa sasa. Limeongezeka thamani kidogo kwa sababu awali mpaka mnaondoka hapa mara ya mwisho, waandishi wa habari na vyombo vingine, lilikuwa na thamani ya shilingi milioni 7. Lakini kutokana na marekebisho ambayo yamefanyika na mahitaji ya gharama za ujenzi ambazo zimeongezeka na vifaa, au ukiona sasa hivi mfuniko wake ni wa kuslide au ni wa kusogeza tofauti na ule ulikuwa wa kubeba kwa maana ile slabu. Lakini pia kuna yapo mambo ambayo yameongezeka ongezeka, mahitaji kama ya nondo, simenti na vitu vingine, kwa ujumla vimechukua tena shilingi milioni 3. Kwa ujumla kaburi peke yake limeshatumia shilingi milioni 10, wakati jeneza limetumia milioni 3. Kwa ujumla kuu mpaka sasa hivi ni milioni 13. Niseme tu kwamba sina mpango wa kuongeza chochote kwa sababu kidogo naona sasa hata lile jeneza thamani yake linafanana na hali ya kaburi linavyoonekana kwa sasa.
Kwa hiyo tu mtu akisema kwamba unasubiri tu kufa atakuwa yuko sawa.
Si makosa mtu kusema hivyo, kwa sababu ninachoamini kwa binadamu yoyote hakuna ambaye wanasema maandiko pia anasema mimi ni Mkristo kwamba hapa duniani hakuna mji ukaao, kila mtu anasubiri hiyo hali ya kufa. Na kwa sababu kufa ni lazima, mimi naonekana ninasubiri tu kwa sababu nimemaliza kaburi na jeneza. Watu wanaweza kufikiri hivyo, lakini pia kifo ni Mungu anapanga. Yawezekana maisha yakaendelea kuwa marefu zaidi kuliko watu ambao wanaweza kufikiri kwamba kujenga hivi na kununua jeneza sio kwamba nimefanya hivyo kwa sababu naamini kwamba nitakufa. Hapana. Mungu ndo anaweza kujua, Mungu ndo anapanga ratiba ya kifo, na bahati mbaya sisi binadamu hatuwezi kujua hiyo ratiba. Kwa hiyo siamini kama naweza kufa asubuhi, hapana. Naamini Mungu ananitakia maisha marefu, na pia mimi najua jaribu tu kuangalia hivi ni vitu ambavyo nimepanga kufanya, basi nihakikishe nimevikamilisha, alafu niendelee na utaratibu mwingine kama vile kubadilika kiroho. Sasa
Okay, mwaka jana tulipokuja ulikuwa na umri wa miaka 60. Sasa hivi ni imefika 61.
ni sahihi mwezi huu wa pili nimetimiza mwezi wa pili tarehe 2 pia nimetimiza mwaka mmoja tena. Kwa hiyo ni mwaka 60 ni miaka 61.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kwa kiafya, sina tatizo lolote, na niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mapumziko haya ya kustaafu, lakini kiafya niseme tu kwamba naendelea vizuri kabisa na pengine nina afya kuliko juzi.
Mimi naitwa Richard Elisamie Kimaro. Huyu ni mtoto wa shangazi yangu. Sabasita ni mtoto wa shangazi yangu.
Ametengeneza jeneza lake ambalo thamani yake ni milioni 3. Kaburi liko tayari milioni 10. Na sio rahisi sana kwa watu kuamua kujiandalia mazishi kabisa kama hivi. Kwenu kama familia inaleta picha gani?
Kwa kweli kwa mimi binafsi ninaona ni kitu kinawezekana kwa sababu kifo ni kitu cha lazima. Sasa pale mtu unaweza kuandaa mambo yako, naona ni kitu cha kawaida. Kwa sababu utakavyotaka wewe, utakaowaacha wanaweza wasifanye wanavyotaka. Lakini kama uko tayari kuweza kutengeneza wewe mwenyewe na Mungu akakusaidia ukaweza kutengeneza jeneza lako, mimi naona ni kitu cha kawaida na ni kitu kizuri.
Na muishi kwa hofu.
Hapa hata kidogo.